Kocha alifanya mabadiliko, tukamwona Jogo Mwishe akatoka na ni mmoja kati ya mafuadi ambao ana vimo virefu, ukamuingiza Hassan Jasho. Yalikuwa ni mabadiliko namna gani, kwa sababu tunatambua Hassan Jasho ni kiungo mshambuliaji?
Yalikuwa mabadiliko ya kiufundi. Tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza sehemu nyingi tofauti uwanjani. Kwa hiyo baada ya kumtoa Jogo tulimuingiza Kilaza katikati akacheza kama nafasi ya Jogo, na tukamuingiza Hassan akacheza pembeni nafasi ya Faraja. Kwa hiyo alikuwa ni mabadiliko ya kiufundi.
Nafasi moja tu ambayo zimepatikana zimeweza kumfanya Faraji Kilaza akafunga goli la kuweza kusawazisha kwa upande wako. Faraji Kilaza ndo alienda kucheza kama striker wa katikati akatoka pembeni. Kitu gani ambacho ulimpa maelekezo na akaweza kufanyia kazi sana?
Nimwambie kikubwa ni kuwa makini tu, kuwa makini, akipata nafasi aweze kuzitumia. Kweli kapata nafasi, namshukuru Mungu kaweza kuitumia.
Na mechi takribani zilizopita zilikuwa nzuri sana, lakini mechi ya nyumbani iliyopita mlipoteza na Pamba, hii imepata nafasi ya kuweza kushinda. Kuna mabadiliko makubwa, tumeona leo Msanto amepata nafasi ya kuweza kuanza. Kitu gani cha kwa Msanto ambacho umeweza kuzungumza naye na ukaweza kumpa dakika 90 akaweza kufanya vizuri?
Kikubwa niliwaambia kabla wakati wa maandalizi toka Jumatatu kwamba tunaenda kucheza mechi, mechi itakuwa ngumu, lakini kila mtu ambaye atapata nafasi afanye kazi yake, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa, lakini pia tujitahidi kurekebisha makosa ambayo tunafanya katika mechi zilizotangulia tukaweza kupoteza. Kwa hiyo kila mtu aliingia na mentality ya kuja kupambana ili aweze kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Leo kocha umetupa surprise. Tumeweza kumzoea sana Baraka Mwambule akicheza katika safu ya kiungo, lakini leo amedabo na Adam Seseme. Nafikiri ni mara ya kwanza kucheza katika eneo hilo akiwa kama partnership. Ulitrain mazoezi ya aina gani kumfanya Baraka Mwambule acheze katika eneo hilo na kufanya vizuri zaidi?
Kikubwa nilijua William Kalota angeweza kucheza na pamoja na Beta Amis, kwa sababu Beta ana kadi tatu za njano na William Kalote ana majeruhi. Kwa hiyo toka mwanzo tunaanza kuandaa mchezo huu nilimwambia Seseme utacheza na Baraka katika eneo la ulinzi, na pia nilimwambia Fred. Fred nilimwambia kabla hata ya wiki kwanza, nikamwambia unakwenda kupata nafasi ya kucheza, hebu cheza, onyesha kama unaweza kucheza, una uwezo wa kucheza kwa quality yako ambayo unaiona mazoezini. Kwa hiyo kapambane, kapambane, onyesha uwezo ulionao, tuone unasaidiaje timu.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.